Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Shika kalamu yako, daftari lako. Somo letu linaitwa Andika Kuhamishwa kwa Mzaliwa wa Kwanza Kimadhabahu. Lakini point inayoongelea hapa ni kuhamishwa kwa mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Kuhamishwa kwa mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Twende kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 18. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Inua mikono yako juu. Kristo mtakatifu, Mungu uliye mwema, tunaachilia neema na baraka juu ya mtumishi wako aliyoko hapa, na wale ambao wanasikiliza maneno haya kwenye redio, wote tunashikamana katika wewe. Tuhudumie Bwana kila mahali walipo watoto wako ndani na nje ya nchi, na weka wakfu redio zote Bwana, neno hili likapenye kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako. Kila madhabahu iliyokubali kulitangaza neno hili, Bwana kaibariki toka kwenye misingi yake ilikosimikwa hadi kwenye anga na kwenye mawimbi wanakopita. Bwana, na itakatifuza mifumo yote inayosafirisha injili ndani na nje ya nchi tokea madhabahu hii uliponiweka. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukitiisha kila kitu kiwe chini yako, mwamba wa ajabu. Asante Mfalme Mungu wa majeshi, na kamata fikira za kila mtu zikalisikilize neno lako. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho. Twajiweka kwako Mfalme wa ajabu Kristo Yesu. Wote tuseme amen. Tunapoongelea mzaliwa wa kwanza, maana yake mtangulizi. Mtangulizi wa kiroho, mtangulizi wa kimwili, mtangulizi katika vyote. Kwa tumesoma katika maandiko matakatifu, Biblia inasema Kristo Yesu alituokoa. Kwa ni vema tukafahamu tulipokuwa tunaokolewa katika ulimwengu wa roho kulikuwa kunafanyika kitu gani. Lakini jambo la kwanza ni vema ukafahamu kwamba mwanadamu katika ulimwengu wa roho wameshikamanishwa kwenye madhabahu aidha ya Mungu aliye hai au ya miungu. Wanadamu katika ulimwengu wa roho wameshikamanishwa katika madhabahu ya Mungu aliye hai au madhabahu ya miungu. Hiyo ni point usisahau. Mungu alipomuumba mwanadamu, lengo lake mwanadamu amwabudu Mungu, amtukuze Mungu, amuishie Mungu maisha yake yote. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai na kuna madhabahu ya miungu. Kwa Kristo Yesu kama mjumbe wa Agano Jipya, Bwana alipomtuma, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, alimtuma kuja kutuhamisha. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu, akamtuma ama akamtoa mwanae wa pekee ili afanyike sadaka, sadaka ya ukombozi. Anamkomboa nani? Mwanadamu. Na kwa nini mwanadamu akombolewe? Ukisoma Mwanzo sura ya 3 utamuona mwanadamu alipokwisha kukengeuka akamwasi Mungu, alipoteza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema alipoteza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Mwanzo 3:9. Narudia. Kwa nini mwanadamu akombolewe? Mwanadamu anapokea ukombozi na msamaha wa dhambi kwa sababu Adamu wa kwanza kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 24, Biblia inaeleza alitenda dhambi, alifanya uasi. Kwa mahali pale akapoteza. Jambo la kwanza, alipoteza sura ya Mungu ndani mwake. Adamu alipotenda dhambi, jambo la kwanza alipoteza sura ya Mungu ndani mwake. Ikumbukwe, ukienda Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na wengi tunafahamu kwamba Mungu ni roho. Kwa sura ya Mungu ni ya kiroho. Kwa katika roho Adamu alifanana na Mungu. Katika roho Adamu alikuwa na Mungu. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Twende Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hapa tunaona hoja ya kimungu ya kumuumba mwanadamu afanane na yeye. Kwa mwanadamu alipokwisha kutenda dhambi, kwa jambo la kwanza akaipoteza hii sura. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunamuona Adamu ambaye alikuwa amefunikwa na utukufu. Utukufu wa Mungu ukaondoka ndani. Roho wa Mungu akiondoka na utukufu wa Mungu unaondoka. Kwa Mungu alipoumba, alimuumba mwanadamu afunikwe na utukufu wake. Rudi Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, kuna kitu utakiona hapa. Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya. Kwa Roho wa Mungu ndiye aliyekuwa anakaa. Maana yake anamkava Adam, anamfunika Adam. Na lile vazi ndio lilikuwa vazi la Adam, ni vazi la utukufu. Mwanadamu alipoumbwa hakuvishwa manguo, alivishwa utukufu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 2 mstari wa 5, Bwana anasema nami nitakuwa ukuta wa moto kukuzingira wewe pande zote, na utukufu wangu utakuwa ndani mwako. Zekaria 2:5. Kwa mwanadamu akapoteza ukuta wa moto, akapoteza na utukufu. Ninachokitafuta ni utukufu wa Mungu kuwa ndani. Kwa dhambi ikasababisha huyu mwanadamu akawa uchi, maana yake akapungukiwa. Kwa Biblia inasema wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi. Kwa mwanadamu unapotenda dhambi, utukufu wa Mungu unaondoka.
Dhambi yoyote inaondoa utukufu wa Mungu. Dhambi yoyote inaondoa utukufu wa Mungu kwa mwanadamu. Andika, ni maneno ya msingi. Kwa unapoona unavutwa kwenda kwenye dhambi, maana yake unavutwa kwenda kupoteza utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu ndiyo sura ya Mungu. Kwa Yesu Kristo alipokuja, anamkuta mwanadamu hana utukufu. Kapotezea utukufu wapi? Kwenye asili yake ya kuzaliwa. Kwa Biblia inasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15, ukisoma kuanzia mstari ule wa 40 nenda mpaka 45, kwa Biblia inaeleza utukufu. Anasema kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika atachukua sura yake yule wa mbinguni. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 40, Biblia inasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari ya ile ya mbinguni ni mbali na fahari ile ya duniani ni mbali. Mstari wa 45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho yani Kristo ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uje ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Huo ni mstari wa 49. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 hadi 49. Kwa hapa Biblia inaeleza sura mbili. Kuna sura ya kwanza umeichukua toka kwa baba yako na mama yako. Kwa wewe kwa kuzaliwa unaitwa mtoto wa. Kwa baba yako unaitwa mwanangu. Kwa mama yako unaitwa mwanangu. Kwa kama baba yako alivyo, kama mama yako alivyo, ndivyo na wewe ulivyo. Ezekieli 16 kuanzia mstari wa kwanza anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ukaujulishe Yerusalemu machukizo yake, dhambi zake, udhaifu wake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako akikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lilokuhurumia ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukuliwa katika siku ile uliyozaliwa. Anasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Kwa hapa anaongelea damu ambayo inatoka kwa baba na mama yako, inaitwa damu yako. Kumbuka kuna damu ya Yesu na kuna damu yako. Kwa damu yako imebeba nini na damu ya Yesu imebeba nini? Kwa anasema hapa kwamba ujapo angaika katika damu yako, anasema kabisa siku ile uliyozaliwa nafsi yako ilichukuliwa. Bwana asifiwe. Maana yake huyu Yerusalemu ni mji, lakini Bwana anapoongelea hapa hana maana ya Yerusalemu kama eneo, ana maana Yerusalemu inayomiliki watu. Kwa Bwana anaposema nenda kaiambie Yerusalemu, maana yake nenda kaiambie Tanzania, nenda kaiambie Morogoro, nenda kaiambie Mwanza, nenda kaiambie Tabora, nenda kaiambie Mbeya, nenda kaiambie Geita, nenda kaiambie Shinyanga, nenda kaiambie Simiyu, nenda kaiambie Njombe, nenda kaiambie Pwani, nenda kaiambie Dar es Salaam, nenda kaiambie Ruvuma, nenda kaiambie Mtwara, nenda kaiambie, kaiambie, kaiambie. Kwa maana yake specifically ujumbe unatumwa kwa watu wa eneo husika. Nenda, linatumwa neno.
Linakwenda Yerusalemu. Yerusalemu ni eneo, na ndani ya eneo kuna watu wa Yerusalemu. Na watu wa Yerusalemu wanaitwa Wakanani. Watu wa Yerusalemu wanaitwa Wahiti. Watu wa Yerusalemu wanaitwa Waamori. Watu wa Yerusalemu wanaitwa Wahivi. Watu wa Yerusalemu wanaitwa Wagirigashi. Na watu wa Yerusalemu wanaitwa Wayebusi. Kwa ukija Tanzania, tukianza kusema Yerusalemu yetu, kwa maana yake ujumbe specifically unaenda kule ambako tunatokea kwa kuzaliwa. Kwa neno linapotumwa kutoka kwa Mungu linakwenda kwenye asili ya kuzaliwa ili kumbadilisha mtu aliyoko kule awe transformed, ahamishwe kimadhabahu, awe wa Mungu. Lazima lisemeshe Yerusalemu. Nenda kaiambie Yerusalemu. Hajasema nenda kamwambie Katunzi, nenda kaiambie Yerusalemu. Ndani ya Yerusalemu kuna makabila ya watu. Asili yako wewe Yerusalemu. Maana yake anaanza kutaja makabila. Yerusalemu ni jina la mji, lakini ndani ya mji kuna Mkanani, kuna Mhiti, kuna Mhivi, kuna Mgirigashi. Kwa nini anatuma hili neno? Maana yake anatuma neno likalete ukombozi kwa watu walioko kwenye madhabahu zilizojengwa ndani ya Yerusalemu. Tungekuwa tunatumia lugha ya Tanzania kwenye Biblia sasa hivi, manake tungesema nenda Geita, nenda Mwanza, nenda Kagera, kawaambie. Unaanza kutaja makabila yaliyoko pale. Kwa Tanzania tuna makabila karibu 127. Kuna kitabu changu nimeandika na nikataja hayo makabila, jinsi ya kujenga madhabahu. Kwa ndani ya kitabu kile nimetaja kila kabila, na kila kabila ni madhabahu. Yaani wewe kabila lako ni madhabahu. Na kwa sababu kabila ni madhabahu, kabila ndiyo mlango wa mzaliwa wa kwanza. Kwa bila mzaliwa wa kwanza hakuna kabila. Ukoo ni lango na mzaliwa wa kwanza. Bila mzaliwa wa kwanza hakuna ukoo. Familia ni lango la mzaliwa wa kwanza. Bila familia hakuna mzaliwa wa kwanza. Pote ambako kuna mzaliwa wa kwanza kuna kabila, kuna ukoo, kuna familia. Kwa hiyo kwenye kabila kuna madhabahu. Kwa kila kabila lina miungu, kila ukoo una miungu, na kila familia ina miungu. Kwa sababu ya asili za kuzaliwa, urudi pale Adamu alipokengeuka, waliofuata walifanya ya kwao. Ndio maana kwa sababu ya uovu kuna miungu ya Wakanani imetajwa kwenye Biblia. Kuna miungu ya Waamori. Kwa hawa Wakanani hawa ni uzao wa Nuhu. Kwa unapoiona dunia yote hii iliyoko na watu waliomo wote wanatoka kwa Nuhu. Hata sisi ni watoto wa Nuhu. Kwa bahari ya kizazi kwenda, wanaosoma Biblia wanajua dunia iligharikishwa. Bwana akabakiza watu wangapi? 8. Kwa uzao wa Nuhu ndio unaozaa watu wote walioko duniani. Kwamba sisi sote ni ndugu. Kwa hawa wanaosema Wakanani wanani wote. Kwa baada ya kumpoteza Mungu wakatafuta miungu. Kwa damu ya Yesu inapokuja kudhihirisha kwamba kabila ni lango la mzaliwa wa kwanza, ukoo ni lango la mzaliwa wa kwanza, na familia ni lango la mzaliwa wa kwanza. Nenda Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya, wanasema astahili mwana-kondoo aliyechinjwa uweze kuzifungua mihuri zake. Popote ambako panagongwa muhuri, maana yake ni kudhibitisha. Palipo na muhuri kuna uthibitisho. Kwa kuna watu ambao tuligongwa mihuri ya kipepo kwamba hawa ni wanangu, hawa ni wajukuu zangu, hawa nitawatumia mimi. Yesu amekuja kufungua hiyo mihuri ili akugonge muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa shetani kuna muhuri na kwa Mungu kuna muhuri. Kwa unaweza ukawa unahangaika kwenye maisha yako, kumbe umepigwa nembo tu, huyu ni wa kwangu. Na ukisoma Ufunuo 13, Yesu atakapokuwa amekwisha kulinyakua kanisa, wanadamu watakaobaki bila kunyakuliwa watagongwa muhuri wa namba 666. Ni muhuri. Ufunuo 13 mstari wa 17 18.
Biblia inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa. Chapa manake muhuri, chapa ya ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu, hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa leo tunaposema kuokoka, ni lazima tunafahamu kwamba majira yaja hautanunua, majira yaja hautauza. Ukisoma kitabu changu kinaitwa Chrislam, nimeandika haya mambo. Chrislam ni ujio wa dini moja, serikali moja na sarafu moja. Wameshajenga majengo yao, wamejiandaa. Jengo mojawapo limejengwa Abu Dhabi, Dubai hapa, lingine liko Ujerumani. Wanaandaa dini moja. Maana yake itabeba Wayahudi, itabeba Wakristo, itabeba na Waislamu. Hawa wote watatu, Wayahudi baba yao wa imani ni Ibrahim, Wakristo baba yao wa imani ni Ibrahim, Waislamu baba yao wa imani ni Ibrahim. Yaani ikifika saa ya kusali na kuswali, wote wanamtaja Ibrahim kama baba yao wa imani. Kwa Wayahudi kama Wayahudi, sio Wakristo. Kasome Injili ya Yohana sura ya 8, wanamwambia Yesu, sisi tunaye baba yetu ni Ibrahimu. Wanamwambia Yesu, sisi tunaye baba yetu anaitwa nani? Ibrahimu. Yesu anawaambia Ibrahim, kabla hajakuwepo nilikuwepo. Akamwambia, tumegundua una pepo. Huna hata miaka 50. Unasema Ibrahim hajawepo ulikuwepo. Wakasahau kwamba Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa wanaokota mawe kumpiga Yesu, Yohana sura ya 8. Lakini Yesu anawaeleza kabla Ibrahim hajakuwepo nalikuwepo. Mimi ni niko ambaye niko. Kwa Yesu Kristo ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa Yesu anasema mimi ndimi lango. Lakini utaratibu wa kupita kwenye hilo lango ndio naofundisha. Kwa hawa wana wa Ibrahim, Wayahudi wanasema wana Ibrahim. Na ukienda Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea pale, anasema ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Na ukienda Wagalatia 3:13-14, Biblia inasema Yesu Kristo alitukomboa katika laana ili baraka za Ibrahim ziwafikie mataifa. Kwa sisi tunakuwa uzao wa Ibrahimu kupitia msalaba. Ndio maana unaona sasa dunia inakoelekea, wanaongelea haki za binadamu kuliko haki ya Mungu, kwa sababu maandalizi ya kuondoka kwa kanisa ndiyo haya, ili mpinga Kristo atawale dunia. Kwa unapoona watu wanatetea ushoga, usagaji na kadhalika kwamba ni haki za binadamu, fahamu sio bahati mbaya, yameandikwa kwenye Biblia. Asomaye na fahamu. Wana wa Mungu mnaotaka kwenda mbinguni, twende. Saa yaja, hutanunua, hutaajiriwa, hutasomesha, hutafanya chochote mpaka uwe na namba. Hii mifumo unayoiona inakwenda pole pole. Zamani ulipokuwa unataka kwenda benki, ilikuwa inabidi uende ukapange mstari. Sasa hivi unaenda kupanga mstari benki ulipo tupo. Kwa kisha kuwa na namba, hela yako unavuta saa yoyote, nyuma ya nyumba, mbele ya nyumba. Tunakokwenda tunakwenda kwenye cashless. Matumizi ya hela hayatakuwepo. Utakuwa unatumia kadi, unatumia namba, unatumia chip. Unafika sehemu unaweka mkono, inasoma. Unanunua bidhaa zako, unaenda kutumia. Huna namba, hakuna chakula. Huna namba, utibiwi. Huna namba, usafiri. Huna namba, upandi ndege. Cashless inakuja. Kwa dini moja itabeba sarafu moja, sarafu moja, kiongozi mmoja, sarafu moja. Ndio maana Biblia inasema katika Isaya, wanawake 7 watamwendea mwanamume mmoja, watamwambia tunaomba uwe mme wetu, ila tuitwe kwa jina lako. Tutakula chakula chetu wenyewe, tutavaa nguo zetu wenyewe, lakini sisi tunaomba tuitwe kwa jina lako. Kwa jina litakalotumika ni moja, uzao wa Ibrahimu. Kwa kila mtu atakula chakula chake alipo, lakini kwa namba ya Ibrahimu, kwa jina la Ibrahimu. Bila jina la Ibrahimu huli, jina la Ibrahimu yani kwanza utambuliki. Kwa hii dunia itakusanywa, hii itakuwa moja. Kwa napoongelea hapa naongea ujue, lakini nakufahamisha ili ujue tunakoelekea.
Naomba uangalie Biblia yako, Isaya 4:1. Anasema kwa hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Kwa wakati wewe unajiuliza kwamba hawa wafalme na marais watakubalije watawaliwe na rais mmoja, andiko ndio hilo, ndio jibu lake. Kwa wote watafika, watasaini, watasema hizi dini zimetugombanisha, hizi dini zimetutenga. Siku moja nimepanda mlima Sinai. Wakati napanda karibia kwenye kilele ambako Musa alipewa amri 10 za Mungu, nikakuta mzungu mmoja mwanamme na mzungu mmoja mwanamke. Nikafikiria na wenyewe wamepanda kwenda kwenye kilele kwa ajili ya kujifunza mambo ya ibada. Nilipowauliza wao wanatokea wapi, wakanieleza. Nikawauliza sababu ya pili kwa nini wako kule, wakaambia tunatalii tu. Nikataka nijue wanatokea katika dini gani. Wakasema wao hawana dini. Nikashtuka, nikamwambia why, kwa nini? Wakasema dini zimetugombanisha. Kwa sisi tumeamua kwamba hatuna dini yoyote. Kwa mantiki hii hatusali popote kwa sababu dini zinaleta matengano. Kwa sisi ni wana wa Mungu. Nafikiri kauli ya wana wa Mungu umeshaisikia. Ndio maana unaona kiongozi anasema hata wakiingia mashoga, wasagaji, mwanamume na mwanamume wanataka kubarikiwa, wamekuja wawili wanameremeta madhabahuni, nyinyi wabarikini kwa sababu ni wana wa nani? Maana yake ni nini? Ni maandalizi ya ujio wa Antichrist. Sikiliza, unaposema mpinga Kristo ni yule ajifanyaye kuwa Kristo. Ndio maana ya mpinga Kristo. Kwa mpinga Kristo hata kuja anasema Yesu sio Mwokozi. No, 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 no. Kwa hao unaofikiria kwamba ni wapinga Kristo ni akili yako tu. Antichrist ni yeye ajifanyaye kuwa Kristo, anataka aabudiwe kama Kristo, anavaa utukufu kama Kristo, atasimama kama Mungu, watu wamwabudu. Kwa ukitarajia kwamba utakutana na shetani amevaa mapembe na nyoka, nakwambia huyu hajawahi kuwepo. Hiyo ni sinema inayopotosha watu. Shetani hana pembe wala mkia. Shetani hana meno ya kutisha kama unavyocholewa. Biblia inasema shetani hujigeuza kama malaika wa nini? Wa nuru. Kwa shetani anapokuja kwako, anakuja kama malaika, anakuja kama mshauri, anakuja kama mleta majibu, anakuja kama Bwana wa amani. Kwa wakati unafikiria shetani analeta vita, hiyo ni akili yako. Yeye atakuarubuni, akisha waingiza ndipo mwisho anakuja kujifunua. Ndipo watu watasema, aha, tuliye mchoma kumbe ndiye huyu siye. Walishamwamini. Kwa ni heri yako wewe leo unayemwamini Yesu na umeamua kwamba unaenda mbinguni. Nataka niliambie kanisa na niambie dunia, Yesu anarudi. Kwa kama unafikiria wewe kuna kesho si utatubu, endelea. Usiokoke, siokoki. Ngoja nile raha, endelea kula. Lakini Biblia inasema Yesu anakuja ghafla, kuja kulichukua kanisa lake. Kwa maandalizi ya kanisa ni lazima kanisa tuliandae, na wao wanajiandaa. Wakati wao wanafanya maandalizi yao, na wewe tunakuandaa kunyakuliwa. Kwa Bwana anapouleta ujumbe uelewe. Kwa leo ukigeuza maombi kama vitu vya kwenda, hujaokoka, hutaki kuokoka, unasema mimi nimekuja kuombewa. Wewe endelea kuombewa, hakuna shida, ombewa tu. Lakini wote waliompokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Yohana 1:12, lazima uokoke. Lazima utumie dhambi na uziache. Yesu ni Mwokozi, ndio kazi yake. Kwa haya mambo yamefichwa haya. Tunapowaandikia someni vitabu, someni. Haya mambo yamefichwa kwa wengi, hawezi kuyasema. Mtaambiwa tunaendelea, tunaendelea wapi? Kwa damu ya Yesu inapokuja inakwenda kwenye lango. Kwa anasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila ufalme. Ninarudi pale Ufunuo 5:9-10, ndiko tuko tumefika. Kwa kama Yesu anataja kabila, hebu tafakari kwenye kabila kuna nini? Kama Yesu anataja ukoo, basi ukoo sio kitu cha kudharauliwa. Kama Yesu anataja familia, uwezo ukasema familia haipo, ukoo haupo, kabila halipo, utakuwa wewe ni muuni.
Kwa Wakolosai 1:13, Yesu anatuhamisha toka kwenye marango ya kabila, marango ya ukoo, marango ya familia, ndipo damu inakopelekwa. Kwa damu ya Yesu inapelekwa kwenye lango. Na nitakuonyesha siku ya kesho jinsi gani jina lako la ukoo ni lango, ili unapoomba uelewe hakuna mtu anaitwa Florian ila Katunzi yupo. Tofauti ya Abraham na Ibrahim, tofauti ya Yakobo na Israeli, tofauti yao ni nini? Wakiita akina Florian, hata Wachina watakuja wapo, hata Waitalia watakuja, hata Wamarekani watakuja, ila wakiita Katunzi tunakuja sisi. Ili tunapoomba usije ukasema wewe ni Stella. Stella wa wapi? Stella inawezekana jina la ua, kama Magdalena ilivyo jina la mtaa pale Yerusalemu, kama ilivyo Shadraka, Meshaki na Abednego, majina ya mizimu yale, mizimu ya Wakalidayo kule kwa babu Ibrahim. Kwa sisi tunaweza kana tukapewa majina ya makanisani, hayana nguvu. Jina lenye nguvu ni jina la ukoo, na hilo ndiko damu ya Yesu inakotakiwa ipelekwe. Kwa Biblia inasema Kristo anatuhamisha toka wapi? Baba, mama, huwezi kuhama mpaka kuna mahali upo. Kwa nikikwambia hama hapo ulipokaa, nenda kakae pale, maana yake nimekuhamisha na kuondoa kwenye nafasi fulani na kupa nafasi nyingine, ni kuhamisha. Kwa huyu Wakolosai 1:13 alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Kwa madhabahu inamuhamisha mtu, madhabahu ya Mungu aliye hai inamuhamisha mtu toka kwenye madhabahu za makabila, madhabahu za ukoo na madhabahu za familia. Madhabahu ya Mungu inamuhamisha. Ndio maana Ibrahim aliambiwa toka, akatoka akahamishwa. Aliyemhamisha ni Mungu, yeye hakujihamisha, alihamishwa na Mungu. Kwa Yesu Kristo Biblia inasema akatuhamisha. Kwa nimeandika nikasema kuhamishwa ni tendo la kiimani na msingi imara kimfumo ili kumfanya aliyemwamini Yesu Kristo au aliyeokoka achukue hatua ya kuhama kutoka kwenye mfumo wa madhabahu za makabila, madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia ili au madhabahu za kitaifa au madhabahu za nchi. Kuhamishwa ni nini? Ni tendo la kiimani lenye msingi imara kimfumo ili kumfanya mtu aliyeamini Yesu Kristo na akajishikamanisha naye na akajifungamanisha naye, Yesu anamuhamisha toka kwenye rango la mzaliwa wa kwanza wa kabila, mzaliwa wa kwanza wa ukoo, mzaliwa wa kwanza wa familia. Narejea, kabila ni lango la mzaliwa wa kwanza, ukoo ni lango la mzaliwa wa kwanza, na familia ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa kila kabila kwenye mlango wake kuna mzaliwa wa kwanza. Kwa mzaliwa wa kwanza ndiye mtangulizi. Bwana anasema mzaliwa wa kwanza ni wangu, na miungu inasema mzaliwa wa kwanza ni wangu. Narudia, madhabahu za makabila, madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia zinashikilia mzaliwa wa kwanza kama lango lake. Ushahidi wa maandiko, nenda Zaburi 106. Wana wa Israeli walipoenda Kanani, walikuta Wakanani wenyeji wa Yerusalemu tuliowasoma kule, wanatoa sadaka wazaliwa wao wa kwanza, na wenyewe wakaiga wakaanza kufanya hivyo. Zaburi 106 mstari wa 35 hadi wa 38. Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Walitoa wana wao na mabinti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu za wana wao na damu za binti zao. Hakuna madhabahu isiyokuwa na sadaka. Hawa wanatoa watoto. Unazaa mtoto wa kwanza, unamtoa, unampeleka kwa miungu, unamkabidhi. Kwa ukienda Israeli Kuna bonde moja linaitwa bonde la Inoimu. Hilo bonde la Inoimu liko Yerusalemu. Nimefika mahali pale. Ukitoka pale Kidron unaambaambamba kwenye bonde la Inoimu, nje ya mji. Ndipo walipokuwa Wakanani wamemjengea Mungu wao madhabahu. Kwa kila mzaliwa wa kwanza alikuwa anatolewa sadaka, anachinjwa kabisa, damu inamwagika. Kwa haya sio mambo ya kufikirika, ni mambo ambayo yalikuwepo. Kwa baadaye ndipo imani ilipokuja, lile bonde wakaligeuza kuwa dampo. Baadaye sasa, baada ya imani kuja, wakaligeuza kuwa bonde sio la kuishi, kwa sababu lina laana, lina damu, wakawa wanatupa takataka mle. Wana wa Israeli walipotoka Misri, haleluya, labda nikufafanulie kidogo. Wakaikuta ile madhabahu ya bahari na watu wanatoa watoto. Baada ya matengenezo na matengenezo na matengenezo na matengenezo, kuna wengine walijiunga na Wakanani, Biblia imewasoma hao, na wenyewe wakawa wanatoa sadaka za kama Wakanani, wanaabudu kama Wakanani, wanatoa watoto wao kama Wakanani. Ndiyo kabila lao linavyosema, ndivyo ukoo wao unavyosema, ndio utaratibu wa kwao unavyosema. Ni sawasawa na sisi huku unaambiwa leta kitovu. Kwa kitovu kile wanaenda kuipa miungu ya kwenu. Kuna wengine wanampaka majoka yanameza vitovu, lakini majoka ya familia, vibuyu vya familia, madhabahu za familia, wanaweka watoto kwenye ungamanisho la kimadhabahu. Kwa baada ya matengenezo sasa, hii madhabahu ya bahari wakaigeuza kuwa dampo. Yaani sawa sawa na sisi tumeokoka, kuwepo na madhabahu ya kishetani pale, si tunaibomoa. Wakaizalilisha kwamba huyu sio Mungu, ni takataka, wakaweka dampo. Kwa baadaye sasa, kwa sababu ya ule uchafu, kukawepo moto unaowaka masaa yote. Nafikiri mkienda dampo huwa kuna mioto. Kwa wakati Yesu anahubiri mambo ya jehanamu, alikuwa anawaonyesha, mnaliona dampo lile lina moto usiozimika, na jehanamu haitazimika. Kwa alikuwa anatoa mifano ili mtu akifika kwenye dampo lile anakuta moto unawaka 24 hours, anasema ngoja nikaabudu. Ndio maana ya neno jehanamu. Kwa wale ambao tutaenda nao Israeli, tutafika pale kwenda kuona. Kwa tunaandaa safari mwezi wa 10 tunaenda maeneo kama hayo, ni ya muhimu. Lakini hoja yangu ni hawa walifanya nini? Walitoa sadaka. Kwa kama sadaka ina damu ya mtu, kama sadaka ina damu ya mtoto, wewe kwenye madhabahu yako kuna sadaka gani? Unaona sadaka zina damu, na Mungu anapomleta Yesu kama mwanadamu anamtoa kuwa sadaka. Yesu ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Kwa Yesu anakuja ili uzao wa mwanamke upokee ukombozi, kwa sababu uliouzwa ni uzao wa mwanamke. Wakatoa wana wao, wakatoa binti zao, maana yake ni watoto wa mwanamke wale wanatolewa. Kwa Yesu kama uzao wa mwanamke, mtangulizi mzaliwa wa kwanza, naye anatolewa sadaka ili wale wote ambao waliuzwa kwenye madhabahu za makabila, za miungu, za familia, za ukoo, wakishaelewa wajishikamanishe katika kile Yesu, waikiri ile damu iwe juu yao na wenyewe watoke kwenye vifungo hivyo. Ndio maana ya kuhamishwa. Kwa huwezi kuhamishwa kwa kupanda gari. Kwa madhabahu yoyote iwe ni ya miungu ipo kiagano, na ya Mungu ipo kiagano. Madhabahu yoyote iwe ni ya Mungu ipo kiagano, iwe ya miungu ipo kiagano. Kwa kinachofanya ushikiliwe kwenye madhabahu yoyote ni agano lililoingia na huyo Mungu wa madhabahu. Ndio maana Yesu anasema hili ni agano jipya. Kwa damu ya Yesu inamwagika kiagano ili kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Kwenye agano la kabila kuna damu za watu ziliwekwa since the beginning, mpaka leo watu wanakufa kimazingaombwe huko. Kwa ni vema ufahamu. Mathayo 26. Yesu anasema mstari wa 26, Mathayo 26, 26 na 27 na 28. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akaubariki, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa na kikombe akashukuru, akawapa akasema, Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa Yesu anaeleza damu yake ni damu ya agano, inawakomboa wanadamu waliokuwa na agano tokea lango la mzaliwa wa kwanza wa kabila, tokea damu ya mzaliwa wa kwanza wa ukoo, tokea damu ya mzaliwa wa kwanza wa familia. Anasema hii ndiyo damu ya agano. Mimi nilikuwa natafuta damu ya agano. Kwa hawa tuliowasoma Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 38, walitoa damu za agano, wakatoa watoto wao kwa miungu, wakawa wa miungu. Kwa lango la mzaliwa wa kwanza liko pale kiagano kupitia damu ya mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama. Yaani wewe huo unajua ama haujui, walioanzisha makabila yetu, walioanzisha koo zetu, walioanzisha familia zetu walimwaga damu kimadhabahu. Nenda kaulize kwenu machifu wote wa makabila yote. Chifu akiingia madarakani anaingia kwa damu ya mtu, na siku akifa anazikwa na mtu. Kwa msingi wa makabila walitoa damu. Msingi wa Wakanaani, Wahiti, Wagirgashi, Wayebusi walikuwa wanamwaga damu. Kwa leo nitakufundisha wiki ile nyingine, unapoongelea Ibrahim na unapomuongelea Abraham na unapomuongelea Yakobo na unapomuongelea Israeli, katikati ya Israeli na Abraham kuna damu ya mtu, alitolewa mtu. Tunamuona Isaka, Mwanzo 22. Isaka ni sadaka. Kwa Abraham anaitwa Ibrahim, agano, unaona damu ya mtu anaitwa Isaka, akarazwa madhabahuni. Badala yake Mungu akaleta mnyama. Kwa wakati mnyama anachinjwa, kibiblia alikuwa anachinjwa Isaka. Ndiyo maana Isaka hana jina la pili. Isaka ni Isaka kwa sababu ni sadaka. Lakini Abraham anaitwa Ibrahim na Yakobo anaitwa Israeli kwa sababu kuna sadaka inayomtoa kwa Abraham kwenda Ibrahim na kutoka kwa Yakobo kwenda Israeli kuna sadaka ya mtu anaitwa Isaka hapo. Na sisi tuna kabila kutoka kwenye agano la Wakalidayo. Agano la Wakalidayo ndio agano la Abraham. Kwenda kwenye agano la Mungu aliye hai kuna damu ya mtu anaitwa Yesu Kristo. Kwa utoki kwenye agano A kwenda agano B bila sadaka ya damu ya mtu. Agano lolote la mzaliwa wa kwanza sadaka yake ni damu ya mtu. Tokea kwenye lango la makabila, tokea kwenye lango la koo, tokea kwenye lango la familia, hata kwa Mungu kuna damu ya mtu. Isaka ni mtu, ndio Yesu Kristo. Kwa unapoiona damu ya Yesu sio uzushi, kuna maana. Kwa damu ya Yesu wakati inamwagika, inataka mwanadamu aielewe kwamba imemwagika kwa ajili ya nini. Damu ya Yesu si ya show, kwamba kuna damu ya Yesu naimba imba wimbo tu. No, elewa kwamba hii damu ni damu ya kunyunyiza. Inapelekwa kwenye lango la kabila, inapelekwa kwenye lango la ukoo, inapelekwa kwenye lango la familia kiimani. Unapeleka damu. Kwa unapoipeleka damu unasemea kile ambacho unataka kifanyike tokea kwenye mlango wa kabila, tokea kwenye mlango wa ukoo, lazima upeleke damu. Usipoweka damu ya Yesu na ikanena juu yako tokea kwenye mlango wako, utakaa kwenye kiti cha miungu bila kujua. Hakuna maana kwamba una madhabahu ya Kristo. Unaweza ukawa Mkristo kwa sababu ya dhehebu lako, lakini hujaingia kwenye agano. Ukienda kitabu cha Ufunuo sura ya 2 kuanzia mstari wa 13, Bwana analielezea kanisa la Kristo linaitwa Pergamo. Anasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Mwanzo 47 mstari wa 27 na 28. Biblia inasema Israeli akakaa katika nchi ya Misri. Mstari wa 28, Yakobo akaishi katika nchi ya Misri. Kuna tofauti gani kati ya Yakobo na Israeli? Biblia inasema Israeli akakaa katika nchi ya Misri, Yakobo akaishi katika nchi ya Misri. Kwa maneno haya ni maneno ya kitaalamu sana. Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza. Israeli lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Yakobo ni mtu anayeishi kwenye lango la mzaliwa wa kwanza, anaitwa Israeli.
Israeli ni jina la kiagano. Hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Hilo ni agano, aliondolewa Yakobo. Ndiyo maana unaona hayo majina mawili yanakwenda sambamba. Alipo Israeli kuna Yakobo. Naongea na kanisa, naongea na watu wa Mungu. Kuna jina la agano, ni mlango. Kuna jina la mtu anakaa ndani ya agano. Kwa Israeli ni madhabahu inayomshikilia Yakobo na uzao wake. Mwanzo 46 mstari wa kwanza. Utaona ajabu. Biblia inasema akasafiri Israeli. Mbele yake anasema Yakobo na wanaye. Mwanzo 46 mstari wa kwanza. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo mpaka Beersheba. Mstari wa 8. Haya ndiyo majina ya wana wa Israeli. Manake hili lango wameingia Misri, mtu wa kwanza kutajwa ni Yakobo. Haya ndiyo majina ya wana wa Israeli wakaingia Misri: Yakobo moja na wanaye Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Israeli ni lango linalowaingiza kiagano Misri wale walioko ndani ya hilo agano. Agano linaitwa Israeli. Ndani ya agano la Israeli kuna Yakobo, kuna Rubeni, kuna Lawi, kuna Simeoni, kuna Naftali, kuna Zabuloni, wote. Kwa Biblia imeandikwa kiagano. Biblia imeandikwa kimfumo. Lakini ukiisoma kwa jicho la kawaida huyaelewi haya, unafikiri Yakobo hakuna. Yakobo yupo ndani ya Israeli. Kwa mimi naitwa Florian. Lango la ukoo wangu ni Katunzi. Kwa uwezi kumpata Florian bila Katunzi. Katunzi ni lango, Katunzi sio mtu. Kwa leo baba yangu akija hapa, mkasema Katunzi njoo, unaweza kushangaa baba anaamka na mimi naamka. Sasa Katunzi 1 ni yupi na Katunzi 2 tunagombania jina wote kwa sababu ndio lango letu. Baba anaitwa Katunzi na mimi naitwa Katunzi. Na nao zao wanaitwa Katunzi. Na nitakao zao wanaitwa Katunzi. Yakobo anapewa agano, anapewa lango linaitwa Israeli, Kutoka 4:22-30. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao, kamwambie Israeli ni mwanangu mie, mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa Mungu alipokuwa anakwenda kwa Farao, Farao nimewaeleza ni lango la mzaliwa wa kwanza wa Misri. Kwa Farao ni lango la agano, ni jina la kiagano kama alivyo Israeli. Kwa Israeli aliingia Misri kiagano na anafuatwa kiagano. Kutoka sura ya 2 mstari wa 22 na 24 mpaka 25. Hata baada ya zile siku nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake. Bwana akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Kutoka sura ya 4 sasa. Anawaangalia wapi? Toka 4:22-23. Nao kamwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu, ni mzaliwa wangu wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nao umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hawa wakati wanalia, wanalilia kwenye agano. Kwa kama kuna kilio kipo kwenye lango la kabila, kama kuna kilio kipo kwenye lango la ukoo, kama kuna kilio kipo kwenye lango la familia. Kwa kama kuna mateso yanakwenda kwenye kabila, kama kuna mateso yanakwenda kwenye ukoo, kama kuna mateso yanakwenda kwenye familia. Wakitaka wakushughulikie wanaenda kwenye lango la familia. Nenda kitabu cha Hesabu sura 22, Hesabu sura 23 yote, Hesabu sura 24 yote, Hesabu sura 25 yote. Kwa hizi sura zimebeba kisa cha kiagano. Zimebeba uchawi kwenye lango la kabila, zimebeba uchawi kwenye lango la ukoo, zimebeba uchawi kwenye lango la familia. Ukisoma hapa utamuona mtu mmoja wa kabila la Moabu, mzaliwa wa Rutu baba yake. Lutu ni ndugu yake Ibrahimu wa damu, wanatoka kijiji kimoja, familia moja, wote ni Wakalidayo, ni ndugu yake Abraham. Kwa wakati Abraham ameitwa Kutoka 12, watu waliotoka nao kijijini kwao kwenye wilaya yake alikozaliwa, mmojawapo ni ndugu yake anaitwa Rutu. Baadaye wakakaa wote, kila mtu akawa na mifugo yake na mali zake. Biblia inasema wachungaji wa Rutu na wachungaji wa Ibrahim wakazipiga. Kwa ikalazimisha Ibrahim na Rutu watengane. Kumbuka aliyekuwa ameitwa sio Rutu, alikuwa ameitwa Abraham. Ili Rutu abarikiwe ilibidi akae chini ya nani? Ya Abraham, kwa sababu Abraham ndiye mwenye password. Kwa Rutu alipojimwambafai akajifanya babu kubwa na mjuaji, wakatengana. Alipojiondoa chini ya mwenye agano akaenda peke yake, akajikuta anakwenda Sodoma na Gomora. Ndipo kisoma Mwanzo sura ya 18, wakati malaika wa Bwana wametumwa wanakwenda kuangamiza Sodoma, wakaenda kwa mwenye agano anaitwa nani? Ibrahim. Wakamwambia tunaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya mambo ya ushoga na usagaji. Kwa waliposema maneno hayo, Ibrahim akakumbuka katika kundi lile la Sodoma na Gomora kuna mdogo wake, kuna ndugu yake wa damu. Kwa Ibrahim akaenda kwenye madhabahu ya Mungu akasema, Baba, kuna ndugu yangu kule. Kwa hapa tunamuona Abraham akasimama mbele za Bwana akaomba. Kwa utasoma ile Mwanzo 18, utasoma na Mwanzo 19, utayaona haya yote. Yale maombi ya Ibrahimu yakafika mbinguni kwa sababu yeye ni lango, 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 lango la mzaliwa wa kwanza. Yeye kama kuhani anaomba, yeye kama kuhani anatoa sadaka. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ibrahimu, maana akalikumbuka agano, akaenda Sodoma akamtoa Rutu na mabinti zake na mke wake. Ukienda Israeli, Sodoma ipo. Kwa wale wakaambiwa, mnapotoka hapa, masharti mojawapo, msirudi nyuma, msiangalie nyuma. Maana yake msiangalie maagano mlioachana nayo. Maana yake msiarudie maagano ya mababu na mabibi zenu mlioingia Sodoma, yaacheni. Msiende na ilizi, msiende na uganga. Bahati mbaya ubinadamu ni ubinadamu. Bwana anaituma nguvu, yule bwana anabarikiwa. Hajui kwamba wewe umeombea. Lakini Biblia inasema Mungu akasikia maombi ya Ibrahim akamtoa Lutu ndugu yake kwenye maangamizi. Kwa wewe unayeombea taifa, wewe unayeombea kabila, wewe unayeombea ukoo, wewe unayeombea familia, ubarikiwe. Kuna watu wanaokolewa kwa maombi yako. Usiache kuomba. Unaposimama ukataja kabila lako, ukataja ukoo wako, ukataja familia yako, itaje kwa uzuri mbele za Bwana. Mungu ni mwokozi, ataokoa. Alipotolewa yule mzee, hakwenda kwa ndugu yake. Biblia inasema akaenda Soari, baadaye akaanza kulima, akawa mkulima. Alishaharibika yule mzee, akatengeneza pombe. Soma Biblia. Biblia inasema Lutu akanywa pombe, na wanaye wale mabinti walijua kutengeneza pombe, wakamnywesha na baba yao pombe kali ambayo leo watu wanaisifia kwamba ni kinywaji kitakatifu. Hakuna kinywaji pale. Kwa leo unapoona mchungaji anasifia pombe, jua hana Mungu wa aina yote, wa kushoto wala wa kulia. Kwa rangi isikubabaishe, mipaka ya nchi na nchi isikubabaishe. Elewa kiroho, mimi niko kiroho. Narudi pale Moabu. Kwa hao walipofika Moabu, wakafikiria wamefika kwa ndugu zao, kumbe ndugu zao usiku kucha wameshachinja. Kilichowaferisha wale watu wa Moabu, walikuwa wanamroga Abraham na wanaye. Wakamtafuta babu anayemjua Abraham, hawakumtafuta babu anayemjua Ibrahim. Kumbuka agano liko kwa Ibrahimu. Kwa wakati wanapiga pacha pacha pu, wakasahau kuna jina la kiagano. Ndio maana ukisoma Hesabu 23, Mungu anasema hakuna uganga juu ya Israeli, hakuna uganga, hakuna uchawi juu ya Yakobo, si ndio? Kwa sababu uchawi upo kiagano, uganga upo kiagano.
Wanaoroga wana maagano hayo ya miungu. Kwa wakajenga madhabahu, wakawatafuta hawakuwapata. Ukienda Hesabu 25, Balaamu akawaambia hawa walishaondoka huko, wameokoka hawa, wanasali kwa jina la Yesu, hawa hatuwapati. Nami naongea leo, hawakupati, wanaokutafuta hawakupati. Kwa Balaamu akasema hawa ili muwapate warudishe Ukalidayo. Tunawarudishaje kule tulikotoka? Andaa chakula, andaa sherehe ya ngoma. Wakati wale wanakuja wanawapokea vigeregere na shangwe, wakafikiri ni sherehe. Kikachinjwa chakula pale, pilau la maana, watu wakakaa, jamani mpate maji. Kumbe yale maji yameswaliwa, kumbe yale maji yamenuiziwa, kumbe yale maji yana kitu ndani. Bwana asifiwe. Naongea na kanisa la Bwana. Kwa maandiko yanasema wazi wazi, wale watu wakala chakula cha mizimu inaitwa Bahari Peori. Bahari Peori ni miungu ya Kalidayo. Kwa walipokula chakula, lile agano likaondoka. Wakabaki wana wa Abraham baada ya kuwa wana wa Ibrahim. Wakabaki akina Yakobo baada ya kuwa Israeli. Wakafa watu 24,000 siku moja. Kwa wewe hawawezi kupata mpaka wewe unaishi ndani. Kwa Biblia inasema Israeli akakaa Misri, Yakobo akaishi Misri. Kwa hapa tunaona kuna mtu anakaa na kuna mtu anaishi. Kwa Biblia inasema ndani ya Yesu tunakaa na tunaishi. Matendo ya Mitume 17:28. Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda, na kwa kuwa uhai wetu kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi tu wazao wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa Israeli kama agano. Israeli ni jina la kiagano, ni lango limeingia Misri na ndani mwake kuna watu. Kwa wakati Mungu anakwenda kukomboa, alifuata lango, alimfuata Israeli na akamkomboa Israeli. Kwa lango la mzaliwa wa kwanza lazima likubali kufanya agano na huyu Yesu kwa damu yake. Kwa damu ya Yesu inaondoa dhambi, inaondoa laana kwa yeye ambaye amefungwa kwenye malango kwa sababu ya dhambi. Kwa damu ya Yesu inatumika kama ufunguo wa kumhamisha mtu kutoka kwenye mafungamanisho. Kwa kuna watu ambao tulifungamanishwa huko kwenye malango ya kabila na kwenye malango ya ukoo. Lazima damu ya Yesu itumike kihalali, sio kiharamu. Bahati mbaya Wakristo wengi wamedanganywa. Kuna watu ambao wanafikiria kuokoka ni kwenda kanisani kukaa. Kuokoka ni kuwajibika. Damu ya Yesu imekupa nafasi ya wewe kuwa ufalme na kuhani. Kuhani lazima ajiombee mwenyewe. Kuhani lazima aombee watu wake. Na kuhani lazima atoe sadaka kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya watu wake pia. Bwana amekuokoa uwe kama Ibrahim, usimame kwenye madhabahu kwa ajili ya Rutu. Bwana alipowaita Israeli, aliwaambia kila familia mchinje mwana kondoo wa Pasaka, mchukue damu mpaka kwenye mimo ya milango. Lango ni njia ya mtu kupita kwenda kwenye agano. Kwa kama kwenye kabila, kama kwenye ukoo, kama kwenye familia, kwenye lango kuna damu, peleka damu. Huwezi ukaondoa damu bila kujua kwamba kuna damu. Kuna makabila ambayo kila mwaka mnazika, kila ukoo mnazika, kila familia mnazika, kila mwezi fulani wa kutoa sadaka anakufa mtu. Kuna mtu unamwekea mikono, lango linapiga kelele, inasema huyu ni sadaka, lazima afe kwa sababu ni zamu yake kufa. Ukienda kwenye malango ya kabila, malango ya ukoo, malango ya familia, kuna foleni ya watu ambao wanatakiwa kuwa sadaka. Kwa wewe ambaye ni muombaji, usipokaa kwenye zamu ukalinda mji, umeliwa. Isaya 62:5, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Walinzi hawa wasinyamaze usiku, wasinyamaze mchana. Baba, mama, nani kakwambia unyamaze? Usinyamaze. Bwana anasema msikae kimya. Wenye kumkumbusha Bwana, tunamkumbusha nini? Agano.
Bwana akalikumbuka agano lao. Bwana akalikumbuka agano lake. Bwana akawaangalia wana wa Israeli ndani ya agano, sio nje ya agano. Siku ile mbinguni tutaingia kwa agano linaitwa Yesu Kristo. Kwa tunapohamishwa tunaingizwa ndani mwake, tunakaa ndani mwake, tunatembea naye, tunaishi naye. Siku ile anaingia, tunaingia naye. Kwa nimekwambia kanisa la Pergamo, badala ya kukaa ndani ya Yesu Kristo likakaa kwenye kiti cha miungu. Ufunuo 2:13. Biblia inasema wakachagua miungu mipya, wakamwacha aliyewaita, wakamwacha aliyewafia, wakachagua miungu mipya, wakafa. Kaeni ndani ya Yesu na yeye ndani mwenu. Lakini leo utakuta mtu anakuambia Biblia inasema hakuna uganga, hakuna uchawi kwa walio kwenye agano. Kama haupo kwenye agano, mwanangu, wakikupiga kombora linaingia. Watakuita, watakukaba, watakufunga, watakunyanyasa kwa sababu umemkataa asiyenyanyaswa. Leo mpokee asiyenyanyaswa, hawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Simama katika zamu yako useme, naweka damu mahali hapa, avuki mtu. Lakini damu ya Yesu kama ipelekwe mlangoni, unapeleka umbea. Namalizia Kumbukumbu la Torati 33:6. Musa alipotambua yeye ni kuhani, Musa alipotambua yeye ni mtumishi, akasema Rubeni aishi na asife. Kumbukumbu la Torati 36:6. Rubeni aliondolewa na baba yake. Ukisoma Mwanzo 49, Yakobo akaita wanae, akamwambia sikilizeni, Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, ni malimbuko ya nguvu zangu. Kwa umewapita wenzako kwa ukubwa, tangia leo usiwe mkubwa. Kwa Rubeni aliondolewa kwenye nafasi, lakini tunaona Musa akiwa amesimama kama kuhani, anasema pamoja na makosa ya Rubeni, pamoja na uhalifu wa Rubeni, nasema aishi na asife. Na wewe unao watoto, inawezekana amekorofisha watu wa kabila lako, watu wa ukoo wako, watu wa familia yako. Leo waombee wasife, mwambie Bwana, lango la kabila langu lisife, lango la ukoo wangu lisife, lango la familia yangu lisife. Kama kuna mtu anasema watu wa kabila hili, watu wa ukoo huu, watu wa familia hii wafe, wewe simama kwa damu ya Yesu. Aliyekufa akafufuka, sema hawatakufa bali hawataishi. Sema hatutakufa bali tutaishi. Unaitamka damu ya Yesu, ndani mwake kuna uhai. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kwenye ibada ya leo Mungu anatafuta mtu atakayesimama na kulitengeneza boma. Zaburi 103 anasema damu ya Yesu inasamehe dhambi, akusamehe maovu yako yote. Kwa damu ya Yesu akuponya magonjwa yako yote. Kwa damu ya Yesu imebeba nguvu ya uponyaji, imebeba nguvu ya msamaha. Damu ya Yesu inakomboa uhai wako na kaburi, manake inabatilisha nguvu ya mauti. Kama ulikuwa wakufa, hautakufa. Rubeni asife, mzaliwa wako wa kwanza asife, wewe usife, ndoa yake isife, biashara yake isife. Kwa wakati Musa anasema Rubeni asife, alikuwa na maana asife. Kuna watu kwa sababu ya marango ya makabila, ndoa zao zinakufa, biashara zinakufa, watoto wanakufa. Sasa tunatangaza Rubeni wetu asife. Lakini la tano, damu ya Yesu inarejesha uhai. Kwa kama tulikuwa ni watu wa kuzeeka, Mungu anaturenew, anakuongezea miaka ya kuishi. Kwa tunamaliza Wakolosai tuliyoisoma, Biblia inasema Kristo ametuokoa na akatuhamisha kimadhabahu ili yeye awe mzaliwa wa kwanza wetu. Katika yeye leo tunakwenda kusimama na kuomba. Kwa nitakwenda kuomba sasa kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Unataka uhame kutoka wapi? Wapi ulipo, nenda kaiambia Yerusalemu. Japo inaitwa Yerusalemu lakini imeshikiliwa na Wakanani. Japo inaitwa Yerusalemu imeshikiliwa na Girgashi. Unaweza kuwa jina la kuwa hai lakini umekufa. Unaweza kuwa Pergamo lakini unakaa kwenye kiti cha shetani. Leo mwambie Bwana, naomba unihamishe. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani, Bwana nakusihi kwa uweza wako, kwa nguvu zako, naomba unihamishe kwa damu yako Yesu. Ninakataa maagano, agano la mababu, agano la mikoo, agano la kabila, agano la kifamilia. Leo nalikataa, leo nalikataa. Napeleka damu, damu inayonena mema. Nakataa dhambi zote, natubia dhambi zote, natubia maovu yote. We maovu uliyetendwa na mababu na mababu na mabibi, tokea kwenye mlango, lango la kabila, lango la ukoo. Leo Bwana natubia dhambi zote zilizotuingiza kwenye maagano ya kabila, ya ukoo, ya familia. Leo kwa damu yako Bwana nakusihi, naomba unihamishe, naomba unihamishe, naomba unihamishe, naomba unihamishe, naomba unihamishe, naomba unihamishe, naomba unihamishe toka kwenye malango. We lango la kuzimu, we lango la miungu, leo nakukataa. Nakataa mapepo, nakataa damu za mbuzi, nakataa damu za njiwa, nakataa damu za kuzimu. Wewe damu uliyeshikilia maisha yangu kiagano, nami nakuweka sasa ndani ya agano la Yesu. Yesu ni lango la mzaliwa wa kwanza. Leo ninakuhamisha na kuingiza kwenye lango. Mama hautakufa, dada hautakufa, bali sasa unaishi.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.